Miongoni mwa majina ambayo yametrendi sana kwenye dirisha hili la usajili, dirisha dogo hili, ni jina la nyota wa zamani wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, Luis Jose MIQUISSONE, na kuibuka kwa hiyo jezi ambayo unaitazama hapo. Sasa Jemedari Saidi ameweza kuzungumza jambo kuhusiana na Young Africans kuhusishwa sana na Luis Jose MIQUISSONE, lakini mwisho wa siku ndo hivyo tena, hawajamsajili na tayari wamekwisha funga dirisha la usajili. Kwenye ukurasa wake wa Instagram ameutumia vyema kuandika kile ambacho anafikiri, akaandika: mabingwa wa soka nchini Young Africans Sports Club wamefunga dirisha dogo la usajili jana tarehe 15 Januari mwaka 2023. Yanga imewatambulisha Kennedy Musonda, Mamadou Doumbia, Metacha Mnata, Mudathiri, lakini dirisha hili lilikuwa na tetesi nyingi sana, kitu ambacho hakikuwa kibaya kabisa na kawaida kwa usajili. Moja ya majina ambayo ilitajwa sana upande wa Young Africans Sports Club ni jina la Luis Jose MIQUISSONE. Alikuwa mchezaji wa Simba Sports Club aliyeuzwa Al Ahly na sasa anacheza kwa mkopo Saudi Arabia. Kuna wakati kuna jina la MIQUISSONE likitumika kama turufu mtaji kwenye dirisha hili kwa kuzima baadhi ya mada zilizoonekana ngumu kwa viongozi spinning. Kiuhalisia usajili wa Luis Jose MIQUISSONE kuja Yanga, Simba au Azam au timu yoyote nchini haikuwa kweli wowote zaidi ya siasa za mpira wetu zisizo na faida. Hakuna klabu hapa nchini Tanzania inaweza kumudu mshahara mkubwa zaidi ya milioni 95 ambao mchezaji huyu analipwa kwa sasa baada ya kuondoka Simba Sports Club na kuweza kujiunga na Ahly. Klabu yake inataka timu yoyote inayomtaka hata kwa mkopo lazima imlipe mshahara wote, na hiyo ni baada ya kumaliza mkopo wake wa sasa huko Saudi Arabia kumalizika. Hivyo ndivyo ilivyo na ndivyo ambavyo ameweza kutoa mtazamo wake. Jemedari Saidi bwana ameweza kutoa mtazamo kuhusiana na kile ambacho anasema kwamba Young Africans isingeweza kumsajili kwani isingeweza kumlipa kiasi cha shilingi milioni 95 ambazo analipwa pale kwenye klabu ambayo alikuwa anacheza kwa mkopo Aba FC. Na kwa mujibu wake anasema kwamba Ahly wenyewe wanataka mtu ambaye anayemtaka kwa mkopo lazima amlipe kibunda chote Mwaisa. Sawa bwana, na Young Africans wasingeweza kumlipa, au Azam whatever it is, lakini hata Simba wasingeweza kumlipa kwa mujibu wa Jemedari Saidi. Sasa mambo yako hivyo bwana, na yeye aliweza kumaliza mkataba wake, na sote tunafahamu Luis Jose MIQUISSONE aliweza kumaliza mkataba wake na kikosi cha Aba kutoka pale Saudi Arabia, na amerejea pale Ahly nchini Misri kwa ajili ya kuendelea na maisha, na anatafuta timu kwa ajili ya kuendelea kulisongesha gurudumu lake kwenye kari yake ya soka. Young Africans ilitajwa, hatujafahamu, lakini kwa taarifa ambazo tumezipata atakwenda pale nchini Qatar. Kwa taarifa zaidi sisi tutakujuza, endelea kutufuatilia. Sisi ni HTM News. Make sure kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, gusa hicho kialama kilichoandikwa subscribe hapo, utakuwa mwanafamilia. Habari zote za kimichezo utazipata hapa. Naitwa Hosea, till next time.